Tumekuwa hapa kwa siku mbili mfululizo kuanzia jana na leo. Kilichotukutanisha hapa ni hili kongamano la kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, mambo mawili natakiwa yafahamike haraka. Moja, linalotokea leo ni matokeo makubwa ya kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekifanya. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais alifanya ziara kule Brussels, na katika ziara hiyo alikutana na jamii ya Ulaya na akaiambia fursa zilizopo Tanzania kwenye uwekezaji. Kutokana na hapo, tunashuhudia jana wameingia nchini kwetu watu kutoka Jumuiya ya Ulaya zaidi ya 400. Na hili lazima lieleweke kwamba tangu uhuru, tangu nchi yetu kupata uhuru, kongamano kubwa la kibiashara baina ya Tanzania na Jumuiya ya Ulaya, hili ni la kwanza ambalo limefanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika dhana yake na dhamira yake ya kuifungua nchi yetu kiuchumi na kuifanya nchi ya maendeleo ya viwanda. Ndugu wanahabari, katika kongamano hili wale wageni wetu waliofika, kwanza wamefika wawekezaji, lakini pili wamefika viongozi wakuu katika sekta za kiuchumi kutoka Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Jumuiya ya Ulaya kujadili kwa pamoja fursa za kiuwekezaji zilizopo kwenye nchi yetu, lakini si tu fursa, pia kuona mazingira ya kibiashara yaliyopo. Kwa muktadha huo, ndani ya kongamano hili walikuwepo wakuu wa taasisi karibuni zote zinazohusika na masuala ya uwekezaji na biashara kwenye nchi, lakini private sector, uongozi wao wa juu wote ulikuwepo kwenye kongamano hili, na pia wale wawekezaji wa Kitanzania na kutoka nje ya Tanzania wamepata fursa adhimu kuona sasa nini kinafanyika kwenye nchi, fursa zipi zilizopo na nini kinatakiwa kifanyike ili tuweze kuendelea kiuchumi. Kwa hakika baada ya kongamano hili ni imani yetu kwamba yale yaliyoafikiwa, ikiwa ni pamoja na kusainiwa ile mikataba ambayo imefika thamani yake zaidi ya euro bilioni 1, itaenda kuwekezwa kwenye nchi yetu, na sisi Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha dhamira yake inatimia, tutakwenda kusimamia kwa vitendo ile mikataba inaenda kutekelezwa, ule uwekezaji kwenye ile mikataba unaenda kufanyika katika sekta zote ambazo zimekubaliana. Matarajio yetu ndani ya uwekezaji ule tutaweza kuongeza ile inaitwa tax base, ulipaji wa kodi sasa utaongezeka kwa sababu vyanzo vya kodi vitakuwa vimeongezeka. Lakini la pili, tunatarajia uwekezaji ule utahitaji Watanzania wetu kuajiriwa kwenye hizo sekta za uchumi mbalimbali. Manake dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuleta ajira kwa Watanzania inaenda kutekelezeka kwa vitendo. Kwa hiyo kama utakuwa umeongeza ukusanyaji wa kodi kwa kuleta mitaji, lakini pia umeweza kupelekea wananchi wako kupata ajira, manake nini? Manake umeenda kuboresha hali ya maisha ya mwananchi mmoja mmoja kwenye taifa letu. Kwa hiyo hili leo limefanyika, waliokuja ni watu 400. Matarajio yetu mwakani watakuja mara mbili au mara tatu yake zaidi, na kwa kuwa hili ni la kwanza, dhamira yetu tulifanye tena mwakani na mwakani tena. Na hii wao wamekuja, maanake nini? Tutaandaa Watanzania wetu ambao ni wafanyabiashara, tutaandaa wawekezaji wetu kuziona hizi fursa, na zile taasisi zetu zinazoandaa misafara ya kibiashara kwenda huko, itakuwa sasa ni fursa ya kwenda kuonana na wale waliokuja. Leo zaidi ya yale ambayo yamefanyika kwenye ukumbi, kulikuwa kuna mikutano ya moja kwa moja, B2G, B2B, G2B. Maanake nini? Wafanya biashara wamekutana na wafanya biashara, lakini wafanya biashara wameweza pia kukutana na uongozi wa serikali, wakiwemo mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na wakuu wa taasisi ambazo zinashughulika na uwekezaji na ufanyaji biashara. Kwa hiyo ilikuwa ni direct dialogue.
Nini kinahitajika, mtu ana changamoto ipi, wanakaa wanajadili, wanaweza kufikia mwafaka juu ya mambo yao. Lakini kwa Watanzania wetu, kama waandishi wa habari mtakumbuka na mmeona kwamba mabalozi kutoka European Union walikuwepo hapa nchini kwetu na wameshuhudia mjadala huu. Manake nini? Wale wafanyabiashara wetu wote ambao walikuwa wanataka first hand information za kule wameweza kuzipata kupitia waheshimiwa mabalozi ambao walikuwepo kwenye hili tukio letu. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba jambo lililofanyika ni jambo kubwa na lisingeweza kuwezekana, limeweza kuwezekana kwa uongozi imara, uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameyafanya haya kwa vitendo. Na kwa kuyafanya hayo, maanake nini? Kile alichokiahidi kwa wananchi ndicho kinakwenda kutekelezwa kwa vitendo, na haipo tena story story au bla bla. Hii inaonyesha commitment, integrity, goodwill and political will ya Mheshimiwa Rais wetu kuwafanya Watanzania na kuifanya Tanzania kuendelea kiuchumi katika swala la uwekezaji, viwanda na biashara. Mwisho kabisa, mmeshuhudia kwamba sekta nyingine zote za kiuwekezaji na maendeleo ya kitaifa zilikuwepo kwa levo ya mawaziri, kwa levo ya makatibu wakuu, lakini kwa levo ya nini, ya wakuu wa taasisi kwenye sekta hizo. Nyinyi ni mashahidi, mmewashuhudia, na mjadala, kongamano letu limekuwa ni kongamano lenye mafanikio makubwa sana.
Uwepo wetu huu toka jana hapa kwa sisi, nikizungumzia hasa upande wa Zanzibar, tumefarijika kuweza kueleza zile opportunities ambazo zipo Zanzibar katika kuwekeza. Na tukizungumzia uwekezaji kwa upande wa Zanzibar, hasa tunazungumzia zile taasisi mbili ambazo zinashughulika na uwekezaji, ikiweko ZIPA ambayo tunaita ni Zanzibar Investment Promotion Authority, pamoja na idara ya mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, idara ya PPP. Kwa hivyo tuna miradi ambayo mara nyingi inawekezwa na private investors au inaweza ikawekezwa kwa kushirikiana baina ya private sector na serikali. Kwa hivyo tunakuwa na miradi ya aina mbili tofauti. Tumefanikiwa kuwaeleza wenzetu ambao wamekuja kutoka Europe kwamba tuna fursa nyingi za uwekezaji. Tumeboresha mazingira ya uwekezaji au ya kufanya biashara Zanzibar kwa kufanya marekebisho. Bado hatujakamilisha, tuko kwenye review ya sheria yetu ya uwekezaji, na tumeifanyia review kwa sababu kuna vitu vipya ambavyo vilijitokeza katika awamu hii ya 8 ambavyo havikuwemo katika sheria ambayo ilipita ya mwaka 2018. Mfano sasa hivi Zanzibar ukizungumzia uwekezaji au ukizungumzia priorities za serikali, tunazungumzia uchumi wa buluu. Hiyo ni priority kubwa katika uwekezaji kwa Zanzibar, na sekta hii ya uchumi wa buluu sio baharini tu, kwamba tunasema kama sio kwamba ilikuwa haitumiki hapo kabla, lakini watu walikuwa wanavua na wanatumia bahari kuzalisha mazao mengine kama mwani na matango bahari, lakini ilikuwa wakati huo haufanyiki, haitumiki economically ile bahari ambayo imetuzunguka kwa asilimia kubwa, na asilimia kubwa ya ardhi tulionayo ni bahari kwa Zanzibar kuliko ardhi kavu. Kwa hivyo tumechukua initiatives za kuweza kutangaza fursa katika uchumi wa buluu ikiwemo mafuta na gesi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba data za awali zinaonyesha kwamba kuna mkondo wa mafuta na gesi Zanzibar. Kwa hivyo tayari tuko katika hatua za kuweza kutafuta wawekezaji waweze sasa ku-explore zaidi nini kipo na hata kufikia labda uchimbaji wake na kupatikana kwa kutumika hayo mafuta na gesi. Vile vile tumefanya uwekezaji katika blue economy kwa upande wa deep sea fishing. Kama tunavyojua wavuvi wetu mara nyingi wanavua katika maji madogo na wanashindwa sasa kupata yale mafanikio ambayo au uchumi ambao wangeweza kuupata kwa kwenda kuvua mbali. Kwa hivyo katika eneo hili tumewashajihisha wawekezaji au wafanyabiashara watakaokuwa tayari kushirikiana na sisi ili kwa kuweza kupata zile vessels au meli kubwa za kwenda kuvua katika maji makubwa na kuweza sasa kupata yale mazao Katika bahari ambayo yanatarajiwa ambayo yataweza kukuza uchumi wetu. Kwa hivyo katika eneo hili la blue economy, baada ya kuvua sasa wale samaki wakiwa wengi, maanake lazima tupate nini? Processing plant ambayo itaweza kuprocess wale samaki kwa kuuza katika soko la nje, na vile vile kupata cold storage ambazo zitawezesha sasa kuhifadhiwa ile bidhaa ambayo itaweza kuvuliwa. Kwa hivyo katika blue economy vile vile tuna aquaculture ambayo tunasema sasa hivi Zanzibar badala ya karafuu peke yake, lakini pia tuna mwani ambao umekuwa ukilimwa hapo kabla, lakini sasa hivi kuna uwezeshaji kwa wananchi kuwapatia boti ambazo wataweza kuvuna ule mwani kwa kiasi kikubwa na kuweza kuufanyia value chain, yani kuprocess, ambapo kuna kiwanda kinajengwa Pemba katika industrial park ili uweze kusafirishwa ukiwa na thamani zaidi. Vile vile tunashajihisha wananchi kuweza kulima zao la wengine wanaita majongoo bahari, lakini wengine wanapenda kuita matango bahari. Ni ukulima ambao tunautegemea kwa kiasi kikubwa utafanyika kule Zanzibar kwa kushirikiana na wawekezaji ambao watakuwa tayari kuwekeza katika hatcheries ambazo zitaweza kuzalisha vifaranga kwa wingi na kuwapatia wananchi waweze kufanya ukulima huo. Kwa upande wa blue economy pia imeingia sekta ya utalii ambayo yote hiyo imo ndani ya uchumi wa buluu, kwamba utalii sasa tunataka kuufanya uwe ni ule wa michezo ya baharini na vitu vingine, sio utalii tu kwamba kujenga mahoteli kwa kuja wale watalii na wakaweza kukaa pale. Kwa hivyo kwa upande wa wawekezaji tumeweza kutoa incentives mpya ambazo hizo zilikuwa haziko mwanzo kwenye ile act yetu ya 2018. Mfano Pemba, tumetoa incentives Pemba ambazo hizo ni specific for Pemba ili kuweza kuifungua Pemba. Kama tunavyosema, wengi wanasema Pemba is a virgin island. Yani ukenda unaiona sasa ule ukijani wake kwamba bado haijakuwa distorted. Yani kuna rutuba, kuna ardhi kubwa, kuna maeneo, kwa hivyo yanataka kuwekezwa, na ili kuwafanya wawekezaji waende kule ni lazima tutoe incentives maalum kwa wawekezaji ambao watakwenda kuwekeza Pemba. Vile vile tuna maeneo ya uwekezaji Fumba, tunaita eneo huru la uwekezaji Fumba ambalo tayari tuna master plan, na katika master plan hiyo kuna digital city, kuna medical city, kuna university city. Kwa hivyo tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika sehemu hizo, pamoja na uwekezaji wa real estate. Tunahamasisha sana sasa hivi Zanzibar kuwekeza katika real estate. Wale wengine wanaotaka kuwekeza katika nyumba za bei nafuu ili wananchi wetu waweze kupata makazi bora ambayo yataondosha ile sasa kujenga ovyo, kwa sababu unaposema una maendeleo, maana yake lazima na mji wako umeupanga. Kwa hivyo real estate zitapunguza ile ujenzi holela na zitaweza sasa zitatuwezesha kuweza kupanga miji yetu. Kwa hivyo hasa uwekezaji ambao tumeuhamasisha katika forum hii ni why you have to invest Zanzibar na what you will get when you invest Zanzibar. So tumechukua initiatives na sisi tume benefit kutoka kwa wenzetu European Union kwamba wana facilities ambazo zitatuwezesha sasa kuweza kupata finance ili kuweza kutekeleza miradi yetu ya PPP, kwa sababu miradi ya PPP mara nyingi unakuta wale private partners wanakuwa wanakosa pengine ile funds kwa ajili ya kutekeleza ile miradi, na idara yenyewe pia inakosa funds au implementing authority inakosa funds kwa ajili ya kufanya feasibility study ya miradi. Tuliingia jana kwenye session ya PPP projects, tumeona kuna financiers ambao wanaweza kufinance miradi ya PPP na tukaweza kuendelea. Kwa hivyo forum hii kwa upande wetu Tanzania, lakini specifically Zanzibar, tume benefit kwa kuweza kutoa au kuwajulisha wenzetu zile opportunities ambazo zipo na sisi kuweza kujua nini wao wanacho, ili tuweze sasa kushirikiana na sote tuweze kubenefit kutokana na hii forum.
Hello everyone, my name is Ondřej Stehlik. I'm representing a Czech company, Comap Group, and our core expertise and business are smart energy solutions. We see Tanzania as a sleeping giant that may be just waking up right now.
And we want to participate on this. We want to bring our best know-how and expertise and help with the energy transition and growth by bringing to the market our smart solutions. This means more reliable, this means more efficient and therefore cheaper, and also in future especially greener and less emissions electrical power.
My name is David Hledík and I represent the Association of Manufacturers of Hospital Devices from the Czech Republic and its biggest member company Linet, who is the manufacturer of advanced hospital beds. And it's always a pleasure to be back here in Tanzania. It's my fifth time already, and I like to come back always, but not only because of this nice weather, environment and people, but we feel there is a great potential in Tanzania and there are great people, and especially healthcare workers who are eager to learn more about the best practices and about the good equipment that we as association can offer. Our main goal is to build here in Tanzania a center of excellence, a training facility where the healthcare workers, both technical and clinical, will have the opportunity to work and learn to work with the top-notch equipment from the Czech Republic. And we also want to establish a long-lasting relationship with the healthcare facilities in rural urban areas through the special exchange government-to-government program called Medevac, where the Czech doctors can spend some time with the local doctors in local hospitals and vice versa. The local doctors can visit the hospitals in Czech Republic and work with their friends in the hospitals of the Czech Republic, and then come back and share their knowledge with the new generation of caregivers.